Hello, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nasikia watu wakisema mimi si wa kabila, mimi sipendi ukabila, tumalize ukabila, tufanye nini? Na hawana solution ya kumaliza hiyo. The young generation hawana solution. The old generation hawana solution. The middle generation hawana solution. Future generation sasa sijui kama watapata solution. Watu hawana solution ya kumaliza ukabila. Na hujui kabila tunaweza maliza aje? Na ukabila ni nani? Wacha nieleze. Hapa Kenya mtu ambao si mkabila. Hapa Kenya mtu ambao si mkabila ni hao watu wawili peke yake. Hao watu wawili. Number one, mtu ambayo mwanaume ambao ameoa kabila si kabila yake. Huyo ndio mwanamume ambao si mkabila. Mwanaume ameoa kabila si kabila yake, huyo si mkabila. Kwa sababu watoto wakizaliwa pale, lugha wataongea ni lugha ya Kiswahili au English. Lugha anaongea na huyo bibi yake ni Kiswahili au ni English kwa nyumba. Huyo mtu si mkabila. Mtu ya pili, mwanamke ambaye ameolewa na mwanaume ambao si kabila yake. Huyo si mkabila. Lakini hao watu wengine imebaki. Kikuyu ameoa Kikuyu, Mkamba ameoa Kikamba, Mjaluo ameoa Kijaluo. Nyinyi ni makabila. Kwa sababu lugha unaongea kwa lugha ni ukabila. Watoto wenu ukabila. Wale ambao si kabila ni hao watu wawili. Mwanaume ameoa msichana si kabila yake. Huyo si mkabila. Kwa sababu lugha wanaongea nao kwa nyumba, kama ni lugha ya taifa ni Kiswahili. Mwanamke ambao ameolewa na kabila si wake, si mkabila. Kwa sababu lugha wanaongea pale ni lugha ya Kiswahili kwa nyumba yao, hata watoto hao. Hao ndio wanafaa wajivumilie. Sisi si makabila. Sisi ndio tunapigana kabila. Lakini hao watu wengine wamebaki ama takataka, mamavi, ama chokora, au maumbwa wote, mang'ombe wamebaki. Mtu ameoa kabila yao, ameoa kabila yao, hao ni watu wa kabila kabisa. Ukabila kabisa. Kwa sababu yeye anaongea hiyo lugha, mama anaongea hiyo lugha, mtoto anaongea hiyo lugha. Hao ni watu wa kabila kabisa. Njia nyingine tunaweza make Kenya ikuwe mbele kama Singapore, Kenya ikuwe mbele kama China, Kenya ikuwe mbele kama Europe, Kenya iendelee mbele kabisa. Ni kufuata hizi vitu viwili. Na hizi vitu viwili Wakenya wasiwache. Mkenya ambao yuko na akili yake, ameenda shule, amekuwa mkubwa. Hizi vitu viwili usiwache. Ukitaka kuwa Kenya ikuwe number one, Kenya iendelee sana, Kenya ikuwe na maendeleo, vitu viwili usiwache. Usiwache ukabila na corruption. Hizo vitu inasaidia Kenya kwenda mbele. Ukabila na corruption inasaidia Kenya. So unaona pale tuko, tumeendelea kuliko Tanzania, kuliko Uganda, kuliko Somalia, kuliko Amerika, kuliko Europe, kuliko China, kuliko Japan, kuliko Korea. Kenya tumeendelea hata kuliko Saudi Arabia tumeendelea. Kwa sababu gani? Tuko na ukabila na corruption. Tunafanya vizuri sana. Kenya inafanya vizuri. Kwa ukabila na corruption tunafanya vizuri, tumeendelea. Tuko mbele kabisa. Maisha iko smooth. Hakuna maskini Kenya. Sisi wote, kila mtu kuna pesa. Kwa sababu gani? Tunafuata ukabila na corruption. Tuko juu sana. God bless you.